Tazama na hata kutusikiliza mahali popote kwa mitandao, kwa TV na hata kwa radio. Karibu kwa ibada ya leo. Bado tunaendelesha mafundisho ya prophetic ministry, na under prophetic ministry kuna mambo matatu ama manne tutazungumzia siku ya leo. Number 1, tutazungumzia mambo ya ndoto, jinsi Mungu tumia ndoto kuongelesha manabii wake na watu wake. Jambo la pili, original of dreams ama asili ya ndoto. Na jambo la tatu tutaongea how to identify prophets ama true prophets kwa maisha yetu na functions of a prophet kwa ibada ya leo. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema hivi katika Job 33 verse 14 and 15. Job 33 verse 14 and 15. Job 33 14 and 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona okay, sawa. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Tuendelee. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito, wajalipo watu katika usingizi kitandani. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba mahali tumesoma inasema, for God speaketh once, yea twice, yet man perceiveth it not. Number 2, in a dream, in a vision of the night, when deep sleep falleth upon men, in slumbering upon the bed. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba Mungu huzungumza kupitia kwa ndoto, na Mungu huzungumza kupitia kwa maono, na Mungu huzungumza wakati watu wamelala usingizi mzito. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida sio kuzungumziwa, shida ni ile roho ya kutojali ni nini Mungu amekuongelesha. Kuna mama niliongea naye, alikuwa anatokewa kwa ndoto usiku, anazungumziwa vitu na hakujua ni nini. Nikamuuliza, wewe mama, unaota nini? Akaniambia vitu ambavyo anaota. Na haikuwa ni vitu nzuri, lakini aliniambia it is normal. Si lazima tuote. Sasa unaota mtu amekunyang'anya mtoto, unaota mtu anakuua, unaota watu wamekufa, wewe unaona ni normal tu. Na ni Mungu anazungumza na ni Mungu anapeana ujumbe. Number 1, wale manabii wameitwa na Mungu. Number 1, God speaks to them through dreams. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasoma research kidogo na nikaona msimamo wa Biblia kuhusu ndoto. In Old Testament, maandiko imetaja mambo ya ndoto, ama imetaja watu 10 ambao walitokewa kwa ndoto wakazungumziwa. Na imetajwa katika vitabu 13 ambazo zinazungumza mambo ya ndoto. Ukisoma Genesis 20 inaongea kuhusu Abimelech. Ukisoma Genesis 31 to 24 mpaka 32 ama hapo 10 urudi juu, kuna Laban na Jacob, jinsi Mungu aliwatokea kwa ndoto akawazungumzia, akawapatia ujumbe. Ukisoma Genesis pia mahali pale kuna Farao anatokewa kwa ndoto. Kuna wale maservants wa Farao walikuwa wamefungwa wakatokewa kwa ndoto. Ukisoma Judges, wale Midian soldiers walitokewa kwa ndoto wakaoneshwa ya kwamba wameshindwa, vitu vingi kama hivyo. Bwana asifiwe sana. Na hata King Saul mwenyewe kuna mahali Mungu alimtokea kwa ndoto akamuongelesha. Sasa manabii wengi ambaye Mungu ameita, number 1, hata sio pekee, God speaks through visions. God speaks through dreams. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni lazima tuombe laini zetu za ndoto ziwe connected na mbingu vizuri, ili kile Mungu anatuongelesha kiwe kizuri, ama tupate kitusaidie sisi wenyewe. Right now niko na kesi ambayo ilitendeka 2 weeks ago. Mtu mmoja alitokewa kwa ndoto, na alipotokewa kwa ndoto akaoneshwa mke wake akipea mtoto maziwa chafu, anamnyonyesha maziwa chafu, sijui vitu gani za uchafu uchafu. Sasa yeye hakuweza kutafsiri hiyo ndoto. Akapigia bibi yake simu akaanza kumgombanisha. Kwa nini unapatia mtoto wangu vitu chafu chafu hapa? Na akakuwa mkali na vitu ambazo siwezi ongea mahali hapa. Ilibidi kuwe na vita kwa hiyo nyumba. Sasa ndiye alipokuja kwangu, mke wake ndiye alinipigia simu. Kaniambia nimetukanwa na mume wangu, ameniongelesha vibaya, amenitukana. Ilibidi sasa ni utafute huyo mtu mzee ni nini? Si niliota ndoto akipea mtoto maziwa chafu sijui na yeye vitu gani. Nikamwambia mke wako kichwa yake ni mbaya, apee mtoto yako maziwa mbaya. Mke wako vile mimi namjua huwa anang'ara, afanye vitu chafu chafu kama hiyo. Ndio nikamwambia ni Mungu anakuongelesha, wewe ndio unakunywa vitu chafu. Mungu anakuongelesha umebackside, wewe ni kimtoto, ni kanisa, vitu za uhusiana na church. Sasa hata baadaye kuongea hiyo vitu, yeye mwenyewe ndiye alirudi kwa dunia. Kaambia angalia vitu yenye Mungu alikuwa anakuongelesha na unapigana huko na watu wengine. Ndoto number 1, sio ndoto zote utapea kila mtu. Number 2, sio watu wote wana neema ya kutafsiri ndoto. Kuna watu wachache wanaweza kukutafsiria ndoto. Sasa problem leo watu wametafsiri ndoto tu jinsi inakuja. Kuna wakati wanaweza oneshwa vitu kwa church, waoneshwe mtu wa karibu. Kama kuna wakati nilioneshwa mama hapa kwa kanisa, wa karibu sana na mimi, akinipiga akiongea maneno maneno maneno. Mimi sikwenda kudeal na huyo mama, nilijua Mungu ananiongelesha. Na sometimes mama husimamia kanisa. Alafu kesho yake kanisa moja wapo ya majirani hapa wakaanza kuniongelea mambo mabaya mabaya, nikapata hiyo connection. Na kama nimeonyeshwa na ni watu ninajua wakiniongelesha vibaya.
Sasa umeonyeshwa vitu za kanisa, umeonyeshwa mambo ya watu kwa ndoto, umeonyeshwa watu wakitembea miguu chini, umeonyeshwa rafiki yako hata huyo jirani. Unatafsiri ni yeye ameanguka, ni yeye amebakisha, na ni Mungu anapeana ujumbe. Mungu ongea tu hivi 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 tu. Anatumia watu, anaweza tumia wale mnafanya biashara na wao, anaweza, lakini kitu kubwa ni ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema hivi kwa kanisa, number 1, kuna kile ambacho unapoona mambo ya ndoto, number 1, be very careful. Bwana asifiwe sana. Sio watu wengi huwa wanatafsiri ndoto, na ndoto usipotafsiri vizuri inaweza kukutoa kwa makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili nataka kuongea kwamba number 1, akili ya mwanadamu kuna sehemu ndani ya mwili ambazo hufanya kazi hata tulalapo. Bwana asifiwe sana. Anytime we sleep ama umelala usiku, kwa nafsi ya mwanadamu, kwa mawazo ya mwanadamu, jinsi Mungu ametuumba, kwa akili ya mwanadamu, kuna zile vitu zinafanya kazi hata kama tumelala. Kuna communication in spirit world. Sasa wewe inatumia akili yako. Sasa ndio inakuchukua, inaanza kukupeleka, unatembeshwa ukiona vitu namna hii. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka kusema hivi ya kwamba asili ya ndoto ama original of dream number 1, kuna ndoto ambazo zinakuja kwa akili ya mwanadamu ama inakuja kwa sababu ya vitu ambavyo tunafanya kila siku mchana na usiku. Maandiko inasema hivi katika Mhubiri 5, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi na kwa sababu ya shughuli nyingi na sauti ya kwa sababu ya shughuli nyingi na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Bwana asifiwe sana. Sometimes tunaongea mambo mengi na sauti moja ya ujinga ya mpumbavu ni maneno mengi yenye unaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lazima tujifundishe kunyamaza. Sauti ya mpumbavu anabeba maneno mengi. Watu wanaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sometimes toroka, wengine watakuharibu hapo. Sasa hizi shughuli tumekuwa nazo za kazi, za biashara, za kutafuta nini. Sasa usiku naweza lala na uanze kuota na hizo vitu. Kuna wakati nilikuwa na shida mingi, mateso napitia hali ngumu. Alafu nikapata kitabu fulani kimewekwa vitu za chakula ndani. Nikaangalia kama 2 hours. Naangalia siagi, naangalia mkate, naangalia nyama, naangalia vitu zimepangwa hapo. Nikanyamaza na hiyo vitu sijaikula kwa muda. Hiyo usiku saa 5 nakumbuka usiku niliota hizo vitu zote. Shughuli yangu ilifanya nikaota hiyo. Lakini nilipoamka nikajua hii ni vitu nimefanya fanya hapa. Na ndio unaona hata wengine hapa huwa usiku mnaongea mnapiga watu mateke. Sasa shida ni mama, umeongea huko mchana alafu umelala uanze kupiga bwana wako makofi usiku kwa kitanda hapo, na vile mlikuwa mnafanya na majirani. Na wengine mkiongea mnajishtaka vile mlifanya huko. Mnajishtaka huko, mnajishtaka huko. Sasa hiyo shughuli za kila siku zinaweza fanya watu waote. Zinaweza fanya uone kwa biashara, kwa kanisa ile vitu tumefanya. Bwana atusaidie sana. Ndio nikasema ya kwamba akili ya mwanadamu kuna sehemu ndani ya mwili ambazo hufanya kazi hata tulalapo. Bwana asifiwe sana. Sasa many dreams ziko due to daily activities. Ni juu sababu ya vitu ambazo tunafanya. Number 2, ndoto zinaweza letwa na shetani. Ambia mwenzako shetani. Kiasi fulani ya ulinzi wetu wa kiroho imepungua. Bwana asifiwe sana. Tulalapo usingizi. Na shetani hupenda giza. Sasa wakati tunapolala usingizi, sometimes tunapungukiwa na ulinzi wa kiroho. Sasa ukiona mtu shetani amekuattack usiku, unaota ndoto mbaya mbaya, zingine ni shetani amepata nafasi. Kuna tumilango tulifunga, ulinzi hakuna. Amen. And that's why unapoomba jifundishe kujitakaza na kujifunika. Kwangu kila siku usiku mpaka ni anoint watoto. Ninajigusa hata mimi mwenyewe najianoint. Kanige nimekelea mpaka mama mkono. Sababu ninajua tumeenda kulala. Shetani hupenda giza. Na mahali popote mimi nimeenda, haswa kama wakati Mungu amenisaidia, ninalala kwa hoteli sana. Mimi huwa sizimi simu saa usiku. Nakataa sababu nimeenda kwa territory zingine. Nitawacha tai wake ya bafu wake yote iwake hapo usiku yote mpaka asubuhi. Nikae hapo tu kwa sababu nguvu za giza, nguvu za mapepo zinapenda giza. Zinapenda giza. Ndio hata leo ninaongea hivi. Kuna watu nyumba zao hawazimi taa usiku. Wengine wamewasha simu zimewaka, wengine ni tochi, wengine ni nini. Sasa sometimes ni kusema ya kwamba kuna kakitu kametoka kwa anga yako. Sometimes ni kusema ya kwamba kuna ulinzi wa kiroho umepungua. Sasa ulinzi wa kiroho ukipungua, number 1, shetani anapata nafasi ya kuweka vitu mahali pale. Iko siku nilikuwa naomba na nilikuwa kwa mlima ninaomba, ninapigana, napigana, napigana na nilikuwa naombea mambo ya spiritual gifts. Nikiambia Mungu nataka karama fulani, nataka kipawa fulani. Nilipoomba usiku nikaomba, nikaomba vizuri, nikaomba. Kuna mtu alikuja kwa ndoto akanitokea. Amevaa mavazi mazuri ya ukuhani na kabox kazuri keupe, kamefungwa vizuri, kamewekwa maua maua, nakumbuka mpaka wa leo. Akaniletea kwa mkono hivi akanipatia. Nikasikia nikisema nimepokea kwa shukrani na nikashukuru Mungu. 30 minutes later tena nimelala. The same same person lakini ni tofauti. Akaja tena na the same box haijafungwa mzuri. But ni kwa ulimwengu wa roho, sababu my spirit was active, nikadiscern huyu ni adui amekuja, ni shetani. Hata kama kulikuwa na kamlango kamefunguka mahali. Alipotaka kunipatia box yake amekuja, nikakataa kuichukua. Ile gauni alikuwa amevaa ilikuwa imeanguka upande mmoja, box haijafungwa mzuri.
Yaani Mungu anakuzungumzia na shetani anakuja. Sasa kama ningereceive hiyo kitu kwa ulimwengu wa roho, aidha pengine kungekuwa na mchanganyiko ya maroho ndani yangu. Nimepokea vitu vya kiroho kutoka kwa Mungu na nimepokea pia vitu vya kiroho kutoka kwa madhabahu ya shetani. Nitazungumzia hiyo baadaye. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani hupenda giza. Inua mikono yako, sema by force by fire. Ninatoa roho ya giza kwa anga yangu. Na mahali kuna milango imefunguka, nimekosa ulinzi wa kiroho. Baba, ninatangaza unifunike kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Sema amen. Jambo la mwisho, kuna ndoto zinazotoka kwa Mungu binafsi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu binafsi. Ni Mungu anakuongelesha. Sasa mali nimetaja, kuna wakati fulani kunaweza kuwa na mchanganyiko ya maroho haya yote. Kunaweza kuwa na roho ya mwanadamu na roho ya shetani na roho ya Mungu ichanganyikane ndani yako. Ndio nasikia aka kama mtu ni kama kanaonesha ukweli, ni kama kaoni, ni kama kanaona. Yaani hizo combination ya hiyo maroho. Kuna human spirit, kuna shetani yako ndani, kuna roho wa Mungu. Sasa inachanganyikanaga namna hii. Ukiangalia huyu mtu ukimwangalia unashindwa hii. Lakini ukiangalia kuna kaukweli fulani na kuna kitu kingine hapo ndani. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka kusema hivi ya kwamba wale huwa wanatafsiri ndoto, wengi huwa wanaheshimiwa sana. Ukipata mtu ana kipawa cha kutafsiri ndoto, huwa anaheshimiwa sana. Na hii ndio kitu ilikuwa ndani ya Daniel. Maandiko yanasema he had an excellent spirit. Yeye alikuwa akitafsiri ndoto, maono, revelations Mungu anampatia, na ni kitu alikiombea Mungu akampatia. And that's why today we have a problem in the church. Intercessors ambao tuko nao, manabii ambao tuko na wao, na hata sisi wachungaji na viongozi wengi hatutaki kukaa mbele za Mungu kwa muda mrefu. Kuna vipawa ambavyo hatutaki kuomba. Unakaa hapo utafikiria roho ya kupambanua ndoto itakuja tu automatic. Ukiingia kwa ofisi yangu kwa kona moja nimejaza vitabu. Kabla sijapata neema ya kupambanua ndoto, nilikuwa naandika ndoto zote chini. Nimeona, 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 nimeona. Mpaka zingine Mungu ananiongelesha ninakemea. Mimi sikuwa nime encounter visions za angels kwa ndoto zangu. Ndoto angels wanakuja kuniletea ujumbe, ninawafukuza. Nakemea ndoto, wanaenda. Toka kenda huko shetani, pepo nyeusi. Hey, niliwafukuza mpaka siku moja walikuja kwa mfano ya wanadamu. Wamevaa suti za navy blue. Wamevaa suti, nikaona kwa mawingu wamesimama namna hii. Na sijui ni Mungu ananiongelesha. Baadaye Mungu alinisaidia nikajua. Leo ninakumbuka mpaka ndoto za 20 years ago. Ninakumbuka ndoto za 15 years. Mimi siandiki ndoto na huwa sisahau kwa kichwa yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema hivi ya kwamba pia kuna manabii Mungu ameinua kutafsiri ndoto. Na namba 2, nataka ujue ya kwamba kuna wachawi pia wanatafsiri ndoto. Ukiangalia wakati wa kina Daniel kulikuwa mpaka na wachawi na waganga wanaitwa tafsiri ndoto. Leo nyinyi mnapenda hizi magazeti. Kuna kakona sijui kama kako saizi ama kalitolewa. My Star inaitwa My Star ama inaitwa nini? Inatafsiriwa na Muislamu hapo amekaa hapo. Ati nyota yako sijui, nyota yako sijui ni Cancer, sijui yako ni Capricorn. Uliza mwenzako yako ni gani? Ni Cancer, ni Capricorn, ni sijui ni nani ni nani. Unaona vile wameokoka saizi, lakini hata asubuhi waliangalia, waligoogle. Sasa unapata vitu hizo, hata wachawi wanajua hizo vitu. Lakini sasa mahali fulani huwa inafika iliwashinda wakati wa Daniel. Farao Nebukadnezar alipoota vitu fulani walishindwa. Wakati wa Farao pia walishindwa vitu zingine. Wakajaribu wakashindwa. Mungu akainua Yusuf hapo, akatafsiri akaheshimiwa, akapata. Daniel akatafsiri akaheshimiwa, akasukumwa mbele. Hizi vipawa Mungu akikupatia utaitumia vizuri. Sasa shida ni sisi hatuombe revelation, hatuna ufunuo, hatuna hekima ya kukaa. Sababu hata kuna vitu zingine ukitafsiriwa hawezi ongea hivi hivi. Nimekuwa mahali juzi na hata jana nimepitia huko nikitoka Busia nikija huku. Pale nakuja kuna watu waliota ndoto za kanisa na haikuwa ndoto nzuri. Na wakaja mpaka hapo akaniambia, "Pastor, tumeota, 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 tumeota." But nilijua iko connected na church. Na kama ningewaambia exactly chenye kilikuwa kinatendeka pale, wangeenda kuharibu kanisa ama watoke kwa kanisa. Niliwaambia mimi nataka kukutana na pastor wenyu, hivi ndio niliwaambia. Nataka kukutana na mhubiri wenyu. Bwana asifiwe sana. Wakaenda wakaongelesha pastor wao, akamwambia tulikuwa wakati fulani hapa mwezi mimi tukahamia sijui nini nini, na anapita anaenda kama unaweza kukutana naye. Na kweli Mungu alinisaidia jana tukakutana na wao. Tukaingia kwa room tukaanza kuongea. Nikamuongelesha A B C D E F G H mpaka nikaenda kwa kanisa kutoa anga fulani ya ndoto ya maroho mabaya mabaya huko. Sasa hawa manabii na hawa waonaji hawa tuko na wao hawana hekima, kazi yao wakionyeshwa vitu ni kuharibu. Mungu hawezi kukuonesha vitu uende uharibu. Mungu anakuonesha vitu utengeneze. Nasema tena, Mungu anakuonesha vitu utengeneze. Hatufunulii kuharibu. Nilitoka hapa nikagaramika na ni mtu hata sijui, mpaka akaniambia, "Pastor, nitakuja kwa kanisa yenu kuwatembelea." Sasa shida hapa, ambia mwenzako roho ya kimbelembele. Na ndio imefanya Mungu amemalizana na wengine.
Sababu Amos 3:7 inasema Mungu akikufunulia vitu hawezi fanya jambo lolote bila kufunulia watu wake. Lakini sasa watu wamefunuliwa vitu wanaenda kuitumia kwa masengenyo. Unafunuliwa mambo ya huyu mwalimu, unaipeleka kwa fitina. Unafunuliwa mambo ya pastor kwa huko. Hata Mungu alinionyesha, Mungu alinionyesha. Sasa ni mjinga gani atakufunuliaga vitu ufanyie masengenyo na kimbelembele? Ako ka network Mungu anakakata. Sasa sababu amekakata na tulijua unaonaga vitu, roho ya uongo inaingia ndani hapo. Sasa ndio unaanza kudanganya. Unajua Mungu na tulikujua ni ukweli ulikuwa unaonyeshwa. Ulipoharibu relationship yako na Mungu kwa kutoa siri za watu ovyo ovyo nje, kwa kuzungumza vitu vibaya vibaya, vitu zingine Mungu anakuongelesha ni yako, ingine anakufunulia mambo ya pastor muombe, ingine anakufunulia mambo ya priest muombe, ingine anakufunulia mambo yangu niombe. Ndio hiyo sasa unaamuka asubuhi, hata hujakunywa chai kwa wenyewe, hata hujaosha mdomo, hata hujasugua meno. Ndio hiyo mbio mpaka kwa jirani. Ale, umekuja. Alafu unakaa chini unaanza fitina. Unajua hata leo ni ndoto imenileta hapa. Nilikuwa naombea Steve, nikaonyeshwa Steve sijui, alafu unapewa chai yenyewe unakunywa. Saa 6 ndio unarudi nyumbani kwenyu. Mjinga mgani atakaa na wewe? Sasa ndio wengi wamepoteza hizo neema. Ndio wengi wamepoteza hizo vipawa. Ndio wengi Mungu ameitoa akasema wewe wakati utakoma nitakurudishia. Sasa kuna mtu hata ninamjibu swali hapa. Ulikuwa unaonyeshwa vitu ulitokewa kwa maono, ndoto zikapotea. Zilipotea kwa sababu ya uchanga wako wa kiroho. Mungu alipokufunulia vitu usimame kwa pengo, wewe ulitumia kwa fitina. Ukaenda kuharibu nyumba za wenyewe, ukaenda kuharibu ndoa za wenyewe, ukaenda kugonganisha watu. Mungu akakata hiyo network. Sababu hiyo sio kazi ya Mungu anafanya namna hiyo. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine nataka kusema namna ya kwamba don't share your dreams with everyone. Hata unapotolekea kwa ndoto, nimerudia hii, don't share your dream with every person. We nyamaza, kaa na siri yako Bwana. Understand the people you share your visions with ama dreams zako na wao. Kuna wengine ni wezi, wengine ni wanyang'anyi. Mama moja alifunuliwa ataoleka na mtu fulani. Alafu akaenda akaambia nimeoneshwa nitaolewa na mtu fulani. Alafu akaambiwa apeleke dhabihu ya viatu kwa huyo mchungaji mwenye mchungaji alikuwa huko. Akaenda akanunua viatu. Akapeleka kwa miguu ya mchungaji ya kwamba nimeoneshwa nitaoleka na mtu, akaitoa dhabihu. Na akaenda akashare na mwingine. Aliposhare na mwingine naye akaenda the same same akanunua viatu. Akaleta kwa miguu ya mchungaji akasema nimefuta sioleke. Na hiyo kimbelembele yako ilifutwa namna hiyo. Kuna watu hawezi furahia nyota yako, hawezi furahia vitu ambazo unaona. Yusufu alioneshwa vitu akaiongea mapema, ilibidi auawe na majambazi wa kiroho. Na hata leo tuko na majambazi wa kiroho. Tuko na watu hawezi furahia ushindi ya mtu, hawezi furahia prosperity yako, wanakuombea kinyume. Na hii ndio kitu imefanya watu wanafungana kwa kanisa. Huyu anaoneshwa hii, huyu anaoneshwa hii, anafungana. Sasa kuna msichana hapa ametuimbisha hapa mzuri, ama ni mama ametuimbisha hapa mzuri, mwingine atasikia vibaya anafunga. Hata mimi nimembariki, letea juisi moja akunywe hapo haraka na maji. Akunywe juisi aendelee. Ninafurahia watoto wangu wakiinuka. Lakini kijambazi kia kiroho, ambia mwenzako kijambazi kia kiroho kinakunja macho ako, nimefunga network. Ambia mwenzako hakuna network unafunga hapa. By force by fire tunaifungua yote kwa jina la Yesu. Niendelee nisiendelee? Sasa uliza mwenzako umefunga wangapi? Umeonyesha mtu amenunua gari, Mungu nimefunga. Umeonyesha mtu anafanya harusi, nimefunga. Sasa wewe unakuwa mfungaji wa mashetani. Unatumiwa na shetani, Mungu anakata hiyo network. Kesho unaanza kung'ang'ana, alafu usiku naye anapiga fire. Ambia mwenzako fire. Kwanza hawa watu wanaumwa na tumbo saa 7 ya usiku. Ambia mwenzako ukiumwa na tumbo saa 7 ya usiku, alafu aanze kuendesha saa 7 ya usiku. Na sio kuendesha gari, ni kuendesha vitu zingine. Ambia mwenzako diarrhea. Kuna mtu amerudisha back to the center. Inakuchapa tumbo, unaendesha usiku yote mpaka asubuhi. Sasa jaribu leo. Utaendesha mpaka Jumatano. Sema fire. Sema anga yangu haitazuiliwa na sitafungiwa na mtu yeyote. Bwana asifiwe sana. Sasa God speaks through dreams. Bwana asifiwe sana. How can you identify true prophets? Sasa utajuaje huyu mtu ni nabii wa ukweli? Bwana asifiwe sana. Number one, by the words of God, by the word of God. Deuteronomy 18:18, tuweke hiyo Deuteronomy 18:18. Kwa kupitia kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu yote akikuongelesha, maandiko inasema hivi, anzia hapo 18 18 18 twende mpaka 22. 18, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe. Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru. Twende mpaka 22. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Endelea. 20.
Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. 20:21. Naye ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? 22 inasema nini? Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kuitimia. Hilo ndilo neno asilolinena Bwana, kwa kujikinai amelinena kwa huyo, amelinena huyo nabii, usimwogope. Bwana asifiwe sana. Sasa akasema tutaijua kwa neno la Mungu. Nabii akikuja azungumze hapa na azungumze kitendeke, ni Mungu. Sasa prophecy wewe inapewa time. Na isipokuja kutendeka, number 1, hiyo sio Mungu aliongea. Sasa watu wengi hatujui kupima unabii kwa neno la Mungu. Nabii wa ukweli number 1, tunaangalia neno la Mungu ndani yao. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, utawajua namna gani manabii wa Mungu Bwana? By the grace of God upon his life. Ile neema iko juu ya nabii wa Mungu. Wanabeba neema yenye sio ya kawaida. Wanabeba utukufu fulani, wanabeba nguvu za Bwana. Wanatumiwa kwa miujiza, ishara, maajabu. Nilifundisha hapa nikasema kuna nabii wa uongo. Nabii wa uongo mara mingi vitu wanatafuta ni chakula. Wanajitafutia maneno yao wenyewe. Mimi Mungu akinituma hata saizi anitume, mimi huwa ninasikiza sauti, Baba umenituma wapi ninaenda. Sio ile ya kukaa hapa nianze kujipigisha magoti, natafuta laini ya huyu mama nitafute maneno kwa mioyo yao wenyewe. Sasa neema moja wanabeba neema yenye sio ya kawaida. Ukimwangalia unaona huyu mtu ametengwa kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Namba 2, kwa hiyo neema namba 2, unaangalia behavior. Ambia mwenzako behavior. Unaangalia behavior zao, pattern zao, character zao. Tabia wa ukweli, tabia yake ni nzuri. Hana tabia za kidunia dunia hizi. Kuna vitu amekataa, sio mwepesi wa kufanya dhambi kurudirudi nyuma. Sio mwepesi. Hata ukimwangalia akikaa na watu anachunga tabia yake, pattern yake, lifestyle yake. Niliwaambia wale manabii wameitwa na Mungu kweli, hawakaagi kwa watu. Wamejitenga, wanakaa kwa milima, wanakaa kwa maombi. Maisha yao ni ya kujitenga, ni ya kujinyima. Hawezi wapata kwa vitu za misisimuko, entertainment, sijui vitu gani. Hawezi wapata kwa baraza la watu wa fitina, hawataki fitina. Hawawezi kaa hapo. Wale manabii wengi ambao tuko nao, kwa sababu ni manabii wa uongo wa chakula, utawapata kwa watu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na hata akikuongelesha anaenda upande ya chakula, anaenda upande ya pesa, upande ya tumbo. Unajua ni vizuri, hata Mungu amenisaidia. Bila dhabihu, kwanza siku za dhabihu, bila dhabihu hawezi fanikiwa. Bila dhabihu sijui hawezi fanya nini. Lakini nabii wa kweli haangalii material things, anaongelea chenye Mungu amempatia, anamuongelesha. Namba 2, anaweza zuiliwa asichukue vitu. Wanajua wakati wa kuchukua na wakati wa kukataa. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali nilienda na mtu akataka kunibariki pesa. Mungu akanikataza akaniambia usichukue. Na nilikuwa msoto, sina chochote, sina pesa, sina nini. Na nilikataa, nikawachana nayo. Nikawachana nayo, nikajiendea zangu. Lakini baada ya wiki mbili Mungu alikuja. Milango ikafunguka tu, Mungu akanibariki. Sasa ile kitu unaangalia namba 1, character zao. Maandiko yanasema tutawajua kwa matunda zao. Tutawajua kwa matunda zao. Tutawajua kwa character zao. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So what are the functions of a prophet? Number 1, nataka kusema hivi, manabii, wakati Mungu anainua nabii, kazi ya nabii kubwa number 1. Na hii nataka niongee kwa ufupi tumalizie ibada. Bwana asifiwe sana. Prophets are messengers, au ni wajumbe wa Mungu. Wanatumwa kupeleka, kazi yao ni kupeleka ujumbe. Kuna wakati mumeona wakikuja hapa kwa kanisa wanatupatia ujumbe yenye Mungu amewatuma. Umewahi tumiwa mtu na Mungu, anapeana ujumbe ambaye Mungu ameweka ndani yake. Ukisoma katika Malaki 3:1, Malaki 3:1 inasema hivi, angalieni nitamtuma mjumbe wangu naye atatengeneza njia mbele yangu. Bwana asifiwe sana. Atatuma mjumbe naye atatengeneza njia mbele. Sasa they are messengers of God. Wanabeba, wanatumwa, enda ambia kanisa, enda ambia familia fulani, enda tangaza kwa taifa la Kenya. Sitaki kwenda hiyo laini sababu kuna wale manabii wa kitaifa, kuna wale manabii kwa kanisa, kuna manabii wa kijiji, wale Mungu ameinua sasa wanadeal na kijiji, local wanadeal na mambo ya local issues hapo hivi. Kuna wale manabii personal, Mungu ameinua tu manabii kwa ajili ya watu fulani, anawatuma tu kwa watu fulani, ni manabii zao. Kuna vitu kama hivyo. Sasa they are messengers. Number one, they carry message. Wanapeleka, ni wajumbe, wanapeleka habari. Na hizi habari wanapeleka kulingana na jinsi Roho wa Bwana ameweka ndani yao. Number two, they are watchmen. Tunapoongea kuhusu watchmen, watchmen ni walinzi. Hao ndio walinzi. Kama jinsi leo tuko na askari Kenya hapa. Tuko na polisi hapa hivi, wanatuchunga usiku na mchana. Hao ndio wanazunguka huku, tuko na viongozi wa nyumba kumi huko hivi kila mahali wanaangalia vitu wakipeana, wakipeana, upeana.
Sasa katika serikali nchi zetu hizi kuna polisi wa upelelezi, wale investigators wanakujaga tu namna hii. Kuna wale ambao wako tu kwa ground wanasikiaga mastori, watu wanaongea nini, wanapeana kwa sijui wapi, alafu inafidiwa kwa serikali. Bwana asifiwe sana. Ni department za upelelezi, hata kwa majeshi wako nayo. Na sisi Mungu anapotuinulia hawa walinzi, sasa hawa ndio wanasimama, wanaona vitu katika ulimwengu wa roho. Wanaona adui akikuja kuattack familia, akikuja kuattack ndoa, akikuja kuattack, wanaona, wanaambia watu basi simameni kwa pengo tuombe. Sasa wale manabii wengi ambao tuko na wao wengi wakioneshwa vitu hawasimami kwa pengo kuomba. Kazi yao ni kukimbia tu. Nilikuwa naombea kanisa, nikaonyeshwa punda nyeusi imeingia ndani. Alafu sasa pastor, nimekuletea ujue punda nyeusi iko kwa kanisa. Kazi yako ni nini? Wewe ni mlinzi, fukuza hiyo punda iende. Simama kwa pengo, kemea. Iko mwingine alikuja akaniambia, pastor, nimeona gavana fulani ambaye ni Muislamu amesimama hapa kwa madhabahu. Nikamwambia ni ukweli, tunapigana na maroho za dini. Na hata saizi tuko kwako kwa maombi zao hizo, ndio unaona anga inaharibika haribika. Sasa wewe unalala king'ora inapigwa usiku wote, wanaamuka saa 10, wanapiga ving'ora umelala, wanafunga anga mahali pale. Sasa mlinzi ni mtu anasimama, anachunga wengine, anaangalia huko kwa ulimwengu wa roho, anapeana ripoti kwa wengine, wanasimama kwa pengo, wanaomba. Sasa manabii ni intercessors wazuri, ni walinzi wazuri wa kufukuza vitu kwa nyumba ya Mungu na kwa mji wetu na kwa nchi yetu. Wanafukuza. Lakini sasa wale tuko nao wanakujaga kutuambia vitu na wanaenda. Bora nimekuletea ujumbe. Hata kitu kitendeka unasikia wanajigamba. Unajua nilikuwa nimeonyeshwa atagongwa na punda. Nilikuwa nimeonyeshwa atapata ajali. Nilikuwa nimeonyeshwa hata kuna watu tumesimama kwa pengo tukakanusha kifo. Mama moja ameniambia jana ya kwamba alionyeshwa mtoto wake akiwekwa kwa jeneza. Alipoona sauti ikamwambia amka omba. Hakukaa hapo. Aliamka akabomoa. Akaona amemtoa kwa jeneza, mtoto ameenda. Sasa wewe unaonyeshwa vitu, wewe unajikalisha hapo. Kazi yako ni kutuambiaga, sio vibaya kutuambia, lakini uko na sehemu ya kufanya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa they are watchmen. Hawa ni watu ambao they watch over people, they watch over villages, they watch over the nation. Sasa hata hapa Moi's Bridge kuna watu Mungu ameinua tu kama watch, ndio wanachunga Moi's Bridge. Ndio wanasema Baba, tunakataa nguvu za giza, tunakataa madhabahu mabaya. Nami kama mlinzi kwa madhabahu haya, nakataa tax kwa anga yako, nakataa tax kwa biashara yako, nakataa tax kwa familia yako, ninafukuza roho mbaya kwa anga yako itoke iende. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, watchman ni mlinzi. Number 2 ni intercessors. Nikasema they intercede for others, Isaiah 59. Wao wanasimama, they intercede for others. Wanaoneshwa vitu, wanalilia Mungu. Wanaambia Mungu hii kitu tunatangaza hii, tunatangaza hii, tuna intercede. Mimi ndio kitu moja imenisaidia. Ninaoneshwa mambo ya watu. Ninasimama kwa pengo, ninawaombea. Hata wengine wasiwafuati kuambia. Nimeoneshwa huyu mama, naoneshwa huyu mzee huyu. Mimi ni kusimama kwa pengo kama muombezi. Naambia Mungu huyo mama, hiyo nyumba nakataa. Kuna dada mmoja nilioneshwa wakati fulani akitoka kwa ndoa yake akienda, kulikuwa na vitu ambazo sio nzuri. Sasa ninaomba Mungu akanionyesha, afa akanizungumzia. Nikampigia simu nikamwambia kuja. Kweli kumuongelesha akaniambia mimi nimeenda sirudi kwa ndoa yangu imenishinda. Na ni Mungu hakuniongelesha nione ndoa ya mtu imeharibika hivyo. Na nilikuwa na suluhisho yake. Nikamuita akakubali akaja. Alipokuja nikamwambia hapana, pigana na hii roho, pigana na hii roho, pigana na hii roho, kataa hii roho, kataa hii, kataa hii. Leo ashukuriwe hiyo ndoa iko na ako mpaka kwa ndoa yake mpaka siku ya leo. Na ni karibu miaka 5 zimeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unaoneshwa vitu unatoa tu macho hapo hivi. Ile mahesabu utatoa. Ile mahesabu utatoa. Watu wakikufa ulioneshwa ukataa ajali ukakae. Wewe utahesabiwa muuaji hata wewe. Mungu alikufunulia vitu hukupigana. Bwana asifiwe sana. Number 4, they are shepherds. Bwana asifiwe sana. They cater for flock. They cater for the nations. They cater for the church. Sometimes they give guidance and directions. Sasa utajisomea Ezekiel 34. 34 inazungumza manabii wengi wale Mungu aliyeita kwanza namba 1 walikuwa wachungaji wa ng'ombe, walitolewa kwa mashamba. Hebu niweke hiyo Ezekiel 34. Ni kitabu nataka uende ujisomee, siwezi soma. But inaongea mambo deep revelation ya manabii. Inaongea deep revelations ya manabii. 34, Ezekiel 34 utajisomea. Inaongea vile walienda. Nasikia neno la Bwana likanjia kusema twende mpaka 4. Mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Toa unabii waambie, naam, hawa wachungaji Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Hiyo ni Ezekiel 34 tu iko kwa screen. Bwana asifiwe sana. Sasa alikuwa anasema wachungaji, toa unabii juu ya hawa ni wachungaji wanaolisha kondoo. Sasa manabii walikuwa ni wachungaji. Kondoo hapa inaweza simamia physically wanyama, but spiritually ni sisi roho ya wanadamu. Sasa anasema ya kwamba mnawala walionona, mnajifika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamwalishi kondoo. Sasa hapa hakuwa anaongea hivyo, mambo ni mambo ya kiroho.
Wale manabii ambayo tumeinuliwa kwenda kukula kondoo zingine. Unaangalia kondoo zenye zimenona, unanyoa, unachukua vitu, unafanya nini? Mungu alikuwa na, utasoma mpaka huko mwisho jende. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa. Kazi ya nabii ni kurudisha watu wenye wamefukuzwa. Kazi ya nabii ni kuponya watu, nitaongea hiyo kidogo baadaye. Kazi ya nabii ni kutia watu nguvu pia. Unapata mtu hapo hivi. Sasa hapa 34 inaongea opposite. Kitu ambazo walifanya. Na ndio unaona hata saizi kwa kanisa, wale viongozi mnanisikiliza, wale wachungaji mnanifuatilia, wacheni mchezo yenye mnafanya huko. Kwa nyumba ya Bwana kuna kondoo mnono na kuna kondoo nyembamba, kuna kondoo iko na maziwa, kuna kondoo haina maziwa. Kama hujasikia hiyo.